Katala, tugeukie sekta ya afya ambapo hospitali ya wilaya Bagamoyo mkoani Pwani inakabiliwa na ukosefu wa maji, jambo linalowalazimu wauguzi kunawa mikono kwa maji ya dripu pindi wanapomaliza kumhudumia mgonjwa. Tatizo la ukosefu wa huduma ya maji katika hospitali hiyo ya wilaya Bagamoyo limegundulika wakati jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ilipotembelea hospitali hiyo kuwafariji wagonjwa kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya kuanzishwa kwa jumuiya hiyo. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sasa inakabiliwa na tatizo la ukosefu wa huduma ya maji, jambo ambalo linapelekea wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali hii kuhaha kila kona kusaka maji. Hayo yamebainika wakati jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ilipotembelea hospitali hiyo kutoa zawadi kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya kuanzishwa kwa jumuiya hiyo. Tatizo la ukosefu wa huduma ya maji katika hospitali hii ya wilaya lina athari kubwa hata katika wodi ya wazazi ambayo hupokea kina mama wajawazito wanaokwenda kujifungua, na hivyo kusababisha manesi na wauguzi wanaowahudumia kina mama hao kutumia drip za wagonjwa kunawia mikono na vitanda vingi kukosa mashuka kutokana na kukosekana kwa maji ya kufulia. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Bagamoyo, Tumaini Byron, amesema tatizo la ukosefu wa maji katika hospitali hiyo limesababishwa na kupasuka kwa matenki ya kuhifadhia maji ambayo hospitali hiyo inapata maji kwa mgao mara mbili kwa wiki.
Kuna changamoto ya mashuka ambapo umeona sehemu nyingi hamna mashuka. Sio kwamba hatuna mashuka, mashuka yapo kule sehemu ya kufulia laundry, ila tatizo kubwa ni maji. Tunapata mgao wa maji mara moja au mara mbili kwa wiki, na sisi tuna matenki mawili kwa ajili ya maji baridi kwa ajili ya kufulia. Tenki moja limepasuka, tumetolea taarifa, ila sasa nadhani process za manunuzi ndio zinachukua muda mrefu, tangu mwezi wa 12. Kwa hivyo maji yakija leo yakitumika siku mbili tatu yanakuwa yameisha. Kwa hiyo tuna tatizo hilo la maji, na pia maji chumvi, tenki lake pia ni bovu na ni dogo, lita 5,000 tu, haliwezi kusupply hospitali nzima.
Licha ya hospitali hii kukabiliwa na matatizo lukuki, bado uongozi wa hospitali unafanya siri, huku ukizuia mgeni yoyote anayetembelea hospitali hiyo kupiga picha ndani ya wodi. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, Abdul Sharif, ametoa muda wa siku 7 kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kununua tanki hilo.
Umeona odi ya wazazi hiyo kwa tumegaa pale, lakini pia lazima nibaki niulize halisi koje, lakini pale maji yanakuwa hakuna. Na mimi nimeshuhudia kwamba pale niko vitanda atashuka hazipo, hali sio nzuri. Lakini pia sisi wenyewe macho tunayo kujionea, yakuwa picha sipigwe, lakini macho tunaona hali sio nzuri. Odi ya nini kule? Ya kina baba, kina nini, kina mama, hali sio nzuri. Kina baba hali sio nzuri, nashuka tumeona pale hali sio nzuri. Lazima watoto watuambie changamoto zingine zijazo, aidha je hizi changamoto na pia wale wauguzi wa odi ya kina mama naomba wasende baadaye wakakaa. So basi muulize bwana halisi ngoja hapa, akasema halisi moja mbili tatu. Ndio kweli. Sababu wana wadumu pale. Na sasa inafikia mtu atakusaisha maji ama unakata trip za ile. Unaona nao hapa. Lakini nyingine mimi ndio naona ajabu kwamba kusema hilo kwamba BOQ hata tenki la maji tu. Hata milioni hata 500,000 za kile haifiki. Kwa hiyo niombe mheshimiwa diwani, madiwani mpo nyinyi, nadhani mmesikia hii kwamba BQ inakwama kule. Ni jambo la aibu sana, na si jambo la kufumbia. Sisi nataka ndani ya wiki moja hiyo tayari dumu ilishapatikana. Na kama haipatikana, mimi kama mtu sasa nitaita pale.
Joseph.